Itakuwa. Pigeni Bwana Yesu makofi. In the book of Second Corinthians, in the book of Second Corinthians, chapter number 8. Second Corinthians chapter number 8. Sasa Reverend Mwoki, utaniwia radhi kwa sababu mimi ni mtu mwingine wa ajabu ajabu. Kizungu ni shida, Kiswahili pia ni shida, na pia ukiniambia nihubiri Kikamba itakuwa pia sitakosa kuchanganya changanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitachanganya changanya hivi, nichanganye bora twende, si ndio? Niambie pastor changanya. Ah, ni hivyo. Acha nichanganye twende, bora mawasiliano, kwani iko nini? In the book of Second Corinthians chapter number 8, verses 1 down, as the Bible says, "And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. Out of the most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. For I testify that they gave as much as they were able and even beyond their ability, entirely on their own. They actually pleaded with us for the privilege of sharing this service to the saints. And they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us, in keeping with God's will." Verse 6. "So we asked Titus, since he had earlier made a beginning, to bring also to completion this act of grace on your part. But just as you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness, and in your love for us, see that you also excel in this grace of giving." Ni mtu mmoja ameguswa na hiyo neno. Mko serious? Sema amina. Inua mkono wako wa kuume. Sema, Bwana Yesu, nisaidie nikasikie na kuelewa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Baba wa majeshi, umejawa na upendo, Bwana wa maajabu na neema. Yesu Kristo Bwana, tu mbele zako Mwenyezi Mungu Bwana wa maajabu, tukingojea kutoka kwako. Mwana wa Mungu Baba, tunaomba ya kwamba kaweze Bwana kunena nasi na kamata mateka kila maroho bao zunguka angani Bwana, kila maajenti wa shetani ninayakamata mateka katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, ninaomba upenyo wako ukaweze Bwana kutembea, nguvu zako Bwana zikatembee katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tushikanishe Bwana na watu wako Baba kiroho, Bwana wa majeshi, tukahudumiwe nawe kwa jina kuu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kanisa la Bwana, ni jambo moja kuja katika nyumba ya Bwana na ni jambo lingine kusaidikia katika nyumba la Bwana. Ni jambo moja kukuja pahala hapa na ni jambo lingine kumwabudu Bwana. Wanoka indo kaka ikwamba ke kwamba services ile ile. Pigeni yeye makofi, hii kitu tu ile sauti vile ilikuwa. So now nasema kwamba it is very much important for us whenever we come into the house of God that we consider surrendering fully into the hands of God, ndio tukaweze kuinuliwa, ndio tukaweze kubebwa na Bwana, ndio tukaweze kusaidikia pale. Sema amina. Right now, I want to talk about the Macedonian paradox. The Macedonian paradox.
Sasa uzuri nilikuwa nimeomba radhi. Kwanza hiyo sijui inaitwa nini, the Macedonian paradox. Kiswahili sijui. Masaka ndio wanga ako hatari kuniinterpretia. Sasa wewe ngeusa hiyo. Okay, I will try to explain it. A paradox is something that happens contrary to the expectation. Contrary to the expectation. Nipeane mfano wa paradox. Nilikuwa nasema kwamba kama huyu msichana wangu anaitwa Victoria Mutanu Mutania. Hiyo sio tongue twister, ni jina. Victoria Mutanu wa Mutania. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Mimi ndio Mutania, yeye ndio Mutanu. Na zote ukikata zinaitwa Mutaa. So now, Bwana anasema kwamba huyu mrembo akikuja hapa mbele na waanze wrestling, waanze vita akiwa na Paul, hamwezi pigana, hao watu wameokoka. Alafu the expectation, matarajio itakuwa kwamba tuone ya kwamba Paul ameinua kama msichana akawekelea kwa mgongo ama akatupa. Hiyo ndio matarajio. Lakini ikiwa kwamba uko sawa sasa, you are very good boy, Mungu akubariki. May you break the limits in Jesus' mighty name. Very good. Kiambaa huyu. So now, Bwana anasema kwamba wakati tunatarajia hivyo, wakikuja na waanze kumenyana, na tuone huyu msichana Victoria amekamata Paul akamwekelea kwa mgongo na akajipatia shughuli akaenda zake. Paul akiwa kwa mgongo ya Victoria. Hiyo ni kitu ambayo haiwezi katarajiwa. Hiyo ni kitu ambayo inakaa haiwezekani. Ninaambiwa paradox ni Kiswahili ni kitendawili. Woo, pigieni interpreter makofi. Yaani hiyo itakuwa ni kitendawili ambayo inahitaji kuteguliwa. Watu wajue ni kwa nini hii jambo limefanyika namna hiyo. Kama Paul atabebwa na huyu Victoria kwa mgongo na arushwe. Sema kitendawili. Sema paradox. Woo! Gotea mwenzako ya COVID na mwambie leo ni paradox. Mwambie leo mambo yanafanyika kitendawili, vile ambavyo haitarajiwi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pale ambapo tumesoma tunaona kwamba Paulo alikuwa na mradi, na huyu mradi ulikuwa ni wa kurokota pesa, msaada wa kifedha kwa ajili ya waumini ambao walikuwa masikini kule Yerusalemu. Kwa hivyo katika hii text anaandikia the Church of Corinth, yani kanisa la Wakorintho, anawaandikia akiwahimiza kufanya ule mchango vile ambavyo unafaa. Katika kuwahimiza anapatiana example na the churches of Macedonia. Anaelezea vile, anawaambia kwa sababu the churches of Macedonia walikuwa tayari washafanya ule mchango. Kwa hivyo anawaambia the Church of Corinth, tafadhali ni vizuri muangalie vile ambavyo kanisa la Makedonia iliweza kufanya. Sikia, anaongea hivi na kanisa la Corinth. Kanisa la Korintho ilikuwa ya matajiri. Corinth was the center of businesses of the time. Walikuwa ni matajiri, lakini kanisa la Makedonia hawajabarikiwa sana kifedha. Lakini 8 verse 1 tusome hapa. 1 2 3 go. 8. Salimia mtu ya COVID. Mwambie hiyo mchezo hautaleta hapa. Utasoma vizuri. 1 2 3 go.
And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches.
And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given to the Macedonian church. Yaani hawa watu hawakuwa wamebarikiwa sana kimfuko, hawakuwa na pesa nyingi, hawakuwa mamilionea, lakini walikuwa matajiri wa neema la Bwana.
Walikuwa matajiri katika mioyo yao. Niangalie, nimeanza kuhubiri. Weka ya COVID, mwambie mtu pastor amekuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani afadhali watu ambao hawana pesa sana lakini wamejaa neema. Afadhali matajiri wa kineema kuliko matajiri wa kifedha ambao hawana Mungu. Niseme makanisa tunatesekea hapo. Yaani watu matajiri wamejaa kanisani, matajiri wa mfuko, wako na magari makubwa makubwa, wako na vitu zao, lakini hawana neema. Yaani wacha nikuonyeshe watu ambao hawakuwa wamebarikiwa sana. The Paul say they were poor, they were poor. And I was explaining this poverty, nikasema kwamba there are two categories of poverty. There is absolute poverty and the relative poverty. Absolute poverty ni wakati ambao mtu hawezi aka-afford hata zile the basic human needs. But relative poverty is defined by comparison to another person. Bwana Yesu asifiwe. Wale mtu mnaitanga tajiri hapa, kuna pale anaweza kwenda akuwe ndio wa kuchangiwa. Woo! Ule mtu mwenye mnaitanga amesoma kabisa, mnamuogopa, mnamtolea kofia. Kuna kikao anaweza kwenda, hawa ndio wakutafsiriwa wengine wakiongea. Kwa relative. Kwa hivyo hii makanisa ya Makedonia, they were relatively poor as compared to the Corinthian church, lakini walikuwa na utajiri wa kiroho. Ninasema ya kwamba mtu ambaye amejaa neema ya Bwana hatafungiwa, ni lazima atasikika. Hata ukichukua umfungie pahali, atabomoka na atatoka, atabomoka na atatoka. Ai, haleluya! Sema neema. Yaani tuseme ndio hutu, hatukuwa na pesa, lakini tukaingia katika records za Biblia tukasikika. Ninasema ya kwamba kuna mtu atabebwa na neema ya Bwana katika umoja, abebwe na neema ya Bwana, utasikika kibiashara, utasikika. Ende chao. Uwe! Piga Bwana Yesu makofi. Niwa utabanya basi tethi undu yenethi. Tiwa kile ingunde kiwa. Salimia mtu nikunywe maji. Nikuje sasa. Ninaambiwa nikuje hivyo ninakuja. Ninyo sinakwa. Yanasema kwamba mtu ambaye amebebwa na neema ya Bwana, the grace of God is the power of God. Ambayo inabeba ambao hawaheshimiki, lazima wainuke, hata kama ulifungiwa wapi, hata kama ulifungiwa wapi, ukibebwa na neema ya Bwana lazima utainuka, lazima utasikika. That is the reason as to why kuna majina yataanza kusikika, kuna majina mapya katika ulingo wa muziki yataanza kusikika. Utabebwa na neema, utabebwa na neema. Uwi! Sasa muombe huyu jamaa ako na kibarua ngumu. Huyu leo unahitaji maombi. Pigeni Bwana Yesu makofi. Unajua nilikuwa nawaambia kwamba mapanya, panya inaitwa rat. Mapanya wanga zinazaliwa sana sana mashimoni. Lakini sio mapanya wote wanakufia mashimoni. Kuna mapanya wanga zinakataa mashimo, zinakataa kukufia mashimoni. Utaenda kukutania nazo huko supermarket, zikikula mbulumba hadi kule. Ninasema yani panya ambaye amebebwa na neema ya Bwana ni lazima atoboe hata kufia mashimoni. Katika jina la Yesu Kristo, watu wa Makedonia wakabebwa na neema katika utoaji, wakabebwa na neema. Uwe! Inua mkono wa kuume, sema Bwana Yesu, ninahitaji hiyo neema inayobeba watu wanainuka, wanainuka. Leo ni mimi nimekubali kubebwa na hiyo neema. Pigia Bwana Yesu makofi. Woo! Nawaambianga Kinjaluo ibela yanga hii iko hata wekelo. Woo!
Haleluya. Salimia mtu umpatie hiyo Kijaluo. Mwambie ebila yanga hii ikwata wekelo. Masaka tafsiri hiyo. Yaani hata ukiweka red card wanga ibila yanga inaruka. Vile ambavyo anatoboa hauelewi anatoboa namna gani. Sema ni neema. Sema ni neema. Yeah. Imagine, yani kwa mtazamo wa kibinadamu, Macedonians were supposed to be encouraged by the Corinthian church because the Corinthian churches were so rich, were so wealthy. Lakini kitu ambacho ni kitendawili kikatokea pale, Mungu Baba akashusha neema ikabeba watu ambao hawakuwa wanajulikana. Lazima wajulikane. Naomba hiyo neema ikubebe wewe, naomba ikubebe. Wewe unajua hii ni Nairobi. Nilikuwa nachonga miko hapa Gikomba. Gikomba ni pande hii. Nilikuwa nachonga miko hapa hii Gikomba. Tunachonga miko na tunaweka hapa. Hapa kuna kitu iko hapo ndani wanaitwanga Nairobi, sijui Nairobi, hii watu wa kuchonga Handicraft Cooperative Society. Hapo ndani Gikomba karibu na Majengo. Nilikuwa nachonga miko hapo. Yaani tunachonga na tunaweka na ile karatasi zilimbaniwa za green ziwala. Tunaweka, tunaenda tukiimba mara ni mbao, mara ni 20, mara ni mbao, mara ni 20. Kwa sababu yani madhabahu za kikwetu labda zilikuwa zimesema ya kwamba hakuna mwenye atakuja kutokelezea, lakini wakati neema ilishuka, wakati neema ilishuka, wakati neema ilishuka, pahali nilipitia hakuna mwenye alielewa. Nilipitia hapo katikati, wakanipata huko juu. Hiyo neema ikubebe, hiyo neema ikubebe, hiyo neema ikubebe. Kilichoua babu yako hakitakuua wewe. Kilichokuua nyanya yako hakitakuua. You are anointed one of God. Neema ya Baba inakubeba. Yeah. Kwani kwa bechao? Uwe. Hebu turudi kwa text, wacha mchezo. Hey. We, unajua one thing, friends. I don't like preaching theories. Our God is practical. Heaven is practical. Hell is practical. Jesus came here in the world practically. He died practically. He resurrected practically. He is waiting for us practically. Anatukujia practically. And we cannot dwell on theories. If the Bible says God heals, he must heal. Because he says he will heal. Kwani kwa bechao? Kama inasema kwamba neema ikibeba watu wata break the limits, you will break the limits in Jesus' name. Masaa ikiisha, kanyaga jicho. Guza mtu mwambie hii sio syllabus. Inaweza ishia anywhere. Hallelujah. Hatufanyizi mtihani. So now, how was this giving? How was the Macedonian giving? Number one, I'll be going very fast by the way. Number one, they gave joyously. Joyously. Niweke verse 2. Joyously, joyfully. Hiyo ni maana ya adjectives na nouns. Sasa mimi si mwalimu. Mimi ni mchungaji. Ukiweka joyously, joyfully. Now tusome hapa. 1, 2, 3, go. Now, I want you to tell me how you really connect now the overflowing joy and the extreme poverty. Sema paradox. Sema kitendawili. Yaani watu ni hawa tunaambiwa ya kwamba walikuwa na umasikini lakini mioyo yao ilikuwa imejaa furaha.
Yaani ninasema kanisa, kuna furaha ambayo haitegemei hali, haitegemei gari ambayo unaendesha, haitegemei bibi ambayo umeoa, inategemea Mungu peke yake. Kuna furaha ambayo there is joy, yani ambao it only comes from God. Ikiwa ndani yako unafurahia hata kama hali iko namna gani, yani unabebwa na Bwana. You are always thankful before God. Naomba hiyo neema ikuangukie. Umekaa maisha ya kulia, ya kulia. Kuna watu nawahurumia mchungaji, yaani mtu analia, anakaa amejenga nyumba kubwa, nyumba kubwa na kitanda na ile inasesenga mtu. Kusesenga kwetu hata mazaka. Kusesenga, kupembeleza.
Kupembeleza, inapembeleza.
Yaani unapata kwamba uko kwa kinyumba kikubwa na kitanda na ile inapembeleza mtu. Ukilala inapembeleza na huwezi pata usingizi, ukavindua, ukavindua saitani. Unahitaji na wanaume wako kule Mathare na kule Vishaki, wanaume hawana pesa, hawana manyumba kubwa, lakini wako na neema, wanalala chini na ngondoro. Lakini mwanaume dakika mbili akianguka hapo unasikia ngorororo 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 ngorororo. Sema neema ya Bwana. Acha mchezo. Naomba Baba aachilie hiyo neema kwako. Na unajua wakati unafurahia hivyo ndani yako, your giving must be generous. That is the reason as, rudi hapo. That is the reason as to why inasema kwamba their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Niangalie. Wakati moyo wako umejaa shukrani, wakati moyo wako unasema Baba unatenda. Nilikuwa naambia second service ya kwamba mtu ambaye ni wa kiroho wanga akiangalia kila pahali anaona Mungu. Anaona Mungu everywhere. They see God everywhere. Ukiangalia watoto wako unasema Baba wewe ni Mungu. Ukiangalia kazi yako wewe ni Mungu. They have 1,000 reasons as to why they should thank God. Kwa hivyo mtu aina hiyo ambaye anaona Baba ametenda, akianza kutoa, wewe shida yako, niangalie. Paza wananiangalia. Wananiangalia. Seriously. Ui. Yaani shida yako ni kwamba weka ile mstari. Deuteronomy 15:10. We worship you God. Someni hapa.
Give generously to him.
X. Angalia kama mwenzako anasoma. 1 2 3 go.
Give generously to him and do so without a grudging heart.
Without a grudging heart. Hata simamisha hapa. Hii context inaongelelea kuhusu, ukisoma hapo juu, kuhusu kupatia kwa mtu ambaye ni muhitaji. Inasema give generously to him and do so without a grudging heart. Then because of this, because of giving ungrudgingly, the Lord your God will bless you in all your work. The reason as to why umekuwa ukifanya kazi na haunanga chochote ni kwa sababu unatoanga ukilalamika. Unatoanga ukilalamika. Sasa hata sasa kuna watu wanalalamika. By the kukiwa, I have never known where this spirit came from. Kukiwa na miradi ya wachungaji, kuna kikundi ya shetani always inakuanga katikati ya kusema oh, iko inua mkono wa kuume, tufukuze hao watu wa kwenda ama tuwasamee. Mbandilika ila ingetoka ulunja. And by the way, I don't joke around. I believe in what I say. Nikisema katika hii madhabahu, yani nafukuza wewe because it's a legal ground. Wewe umekuwa kikwazo kwa watumishi wa Mungu. Unalalamika, unalalamika, unalalamika na unakuwa kinyo kira wacha kinyo. Ndio ndo yenethi. Kwani kobecha. Tini amondo ngunde kiu. Yaani nimesema kwamba there are people who will never get blessed. Giving is for people who are full of gratitude. Yaani watu ambao wanashangaa nitamfanyiaje Mungu mambo ambayo amenitendea. Baba ameniinua sana, amenipeleka mbali, amenitoa mbali.
Baba nikupe nini? That is the kind of heart. That is the kind of heart ambayo ita break the limits. That is the kind of heart. Hii ya ngongo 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 ngongo. Ukisikia mjengo wa kanisa, kwani wanashindanga kutoa. Ukisikia ni mchungaji, hata watajenga hiyo gari itanunuliwa na grudging yako, na utabaki hapo ukinungunika na hakuna msaada utapata. The Bible has said, then because of this, the Lord your God will bless the work of your hand. Will bless the work of your hand. Katika biashara yako utabarikiwa. Ile neema nimesema itakubeba. The Macedonian churches, though poor, they were giving with a lot of gratitude. Joyously. Joyously. Yaani unapata kwamba kutoa ndio furaha yako. Kutoa ndio furaha yako. Haleluya. Kama mtu ananielewa, inua mkono. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kila mara ukanivalishe moyo wa furaha ninapokutumikia. Pigia Bwana Yesu makofi. Number 2, how did the Macedonian churches give? Sacrificially. Number 1 nimesema. Number 2 nasema. Now we are there. Thina weme mundu wangai. Shida iko hapo. Mazaka. Shida iko hapo. Unapata kwamba we give, but the kind of, I'm still reading these things. Mission, encouraging, comforting, urging men to live life worthy of God. There are givings that you do in the church that are not worthy of God. And that is the reason as to why nilikuwa nasema kwa ibada ya kwanza na ya pili, Christianity as a kingdom operates on some principles. Yaani mikakati. Principles, Masaka, principles ni?
Mikakati.
Ni mikakati. Kanuni. Yeah. Yaani kuna kanuni ambazo ni lazima ufuatilie kama milango itaenda kukufungukia. It is a kingdom. Nilikuwa nawaambia katika kingdom ya shetani, they know how to make things work. Siku moja nilifanyishwa kazi ngumu, niambieni pole. Niliambia kina Mateo huko Syokimau. Yaani nilifanyishwa kibarua ngumu na mama mwingine ambaye ni shosho yangu. Akanibeba usiku tukaenda kwa mganga. Katika hiyo, I was not saved then. Niliokoka nikiwa mtu mkubwa. Nikiwa hii Nairobi nikifanya kazi. So wakati ule akaniambia na kazini wangu, mtanipeleka pale kwa daktari. We want to go and make things work. Every kingdom has got principles. And there is how to make things work. Tulienda huko. We. Wacha tuende, tulikuwa tunazunguka huko kwa mboma yake. Tunazunguka hivi. Na tukapewa masharti. Hakuna kuongea, hakuna kuangalia na nyuma. Na hapo hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Daktari ako mbele, mama mwenye kutibiwa ako hapo, na sisi wa kupelekana tunafuata. Kama umekuja hiyo kanisa, hakuna mchezo. Hakuna kuongea ama kuangalia. Ati tunatembea namna hii. Nyuma, yani hakuna kuangalia nyuma na hakuna kuongea. Hakuna kuongea. Mchezo yetu na kasini yangu. Wapi? Unanyamaza kabisa. In obedience to a certain principle. The problem with the Christian churches ni kwamba yani tunamtumikia Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote, lakini hatujui kanuni ambazo zinafaa kutubeba tushinde, tuishi maisha ya washindi. Ndio sababu tunakaa makanisani tukiteseka. Watu wa shetani wanawanyang'anya makastomers. Pyo, pyo, pyo. Sema pyo. Ndumba. Umenyang'anywa mzee na ndumba. Mtu ambaye anaabudu mashetani, na wewe unaabudu Mungu aliye hai, lakini mzee pyo. Alikwenda akafuata kanuni, akaambiwa kaa chini simama, kaa chini simama. Haya, ikilita akakilita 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 akakilita. Akaambiwa on top of that leta sadaka, hapa hakuna mchezo. Unataka tumfanyeni? Akasema hey, tumfukuse tuchukue umese. Haya, leta sadaka, kuku nyeusi, kuku nyeupe, ongeza pesa. Wa Hiyo kichwa na urushe na nyuma. Yaani unapata, angalia, as you laugh, take in the point. Yaani huyu mtu akafuata masharti to the letter ya ufalume wao. Hapa Reverend Mwoki anasema toa fungu la 10, unaleta mchezo hapa. Unaleta mchezo. Mseswi. Ui, wakati atakuja atapatiwa tu kamuti. Yaani nimeombea watu kadhaa wa aina hiyo, niangalie. Nimesema I don't preach theories, I preach practicals. Mtu aniambia ile kitu niambia ni kuingiza. Wakati nakuja kukutana na yeye, naambia tu niingize mkono, kuna kitu nimepewa ya kushika. Nikishika tu unasalimia. Ukisalimia unakamatwa. Akaambiwa attention, at ease, forward march. Msee yako. Msee yako. Wewe unajaribu mambo inakataa. Kuna mtu anamwambia attention, at ease, forward march. Wa, wa, wa. Gusia mtu ya COVID. Mwambie kila kitu iko na kanuni. Mwambie changamuka kama wewe ni Mkristo. Njua kanuni za Kikristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia ukikosa kujua maneno zingine utalia miaka yako yote. And you serve the most powerful. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Inua mkono kama ananielewa. Sasa ndo mbele wando ngwasha. Like seriously. The Macedonian churches had understood something for them to rise from their poverty. Weka ile verse, is it verse 3? Je, I mean, sacrificially. So many hapa. 1, 2, 3, go.
For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own.
Rudia.
For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability.
Niangalie. They gave beyond their ability. Nimesema sacrificial giving ni kutoa ile kitu ambao wewe mwenyewe ulikuwa unahitaji. Ni kutoa ambao kuna umma. The author of sacrificial giving is John 3:16. We, niangalie kama jirani yako ajui hiyo verse, ni inua mkono tufukuze yeye kwenda nyumbani. John 3:16. 1, 2, 3, go.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
Niangalie. Yaani Mungu alikuwa na ndovu angetoa. Mungu angelikuwa na mafarasi angetoa. Lakini alitoa the most expensive giving. Our salvation is a product of sacrificial giving. We are where we are. We are what we are because God gave sacrificially for you. Sikia, for you to succeed in this kingdom, you must understand the principle of sacrifice. Sacrifice. Where? First Kings 3. First Kings 3. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Woo! So top. Tusome hapa. 1, 2, 3.
The king went to Gibeon to offer sacrifices, for that was the most important high place. And Solomon offered 1,000 burnt offerings.
Rudia hapo. And Solomon
offered 1,000 burnt offerings altar.
on that Endelea sasa. Uone sasa huyu ni Solomon ambaye ametoa sacrificially. Now, what was now the result of sacrificial giving? 1, 2, 3, go.
The Lord appeared to Solomon during the night in a dream, and God said, ask for whatever you want me to give you.
Yani wakati Suleiman hakutoa ile ka 50 yako na kujanga hapo umetoa kama umekunja kunja. Unakuja mtu ambaye ameng'ara, ameng'ara kiatu ya pesa. Sharpshooter anakuja hivi. Hata kama anatoa kitu ya maana anaachilia 50 ama 200.
They say if you do not give God according to your income, God makes your income according to your giving. Wakati Suleimani alienda akatoa 1000 sacrifices, 1000 ilinguza moyo wa Mungu. Sacrificial giving touches the heart of God. Na Biblia inasema ya kwamba God came down na akamwambia, ask whatever you want me to give you. Yaani uliza vile ambavyo umefanya, uliza chochote. Utapata Wakristo wajinga wakienda Katoloni, ninaenda kupambana na roho ya umaskini, na utampata akitingisika kama anashikanishwa na generator. Nenda kukamata we pepo ya umaskini, ninakamata na kamata. Suleimani aliambiwa aitishe chochote, aitishe chochote. Soma hapo juu, haianzi hapo, inaanza hapo juu. Before you waste your time, before you go hungry for no good reason, soma hapo juu. Hakuna kitu unatoa na unataka you want to get yourself in the shoes of Solomon. He had made 1,000 burnt offerings. Wacha mchezo. 1,000. Ikanguza. Weka tena Genesis 22 verse 15. Let me teach you. Allow me to teach you. Na ile mistake unaweza fanya ni kuassociate my teaching to today's event. Usema, anaongea hivi kwa sababu kuna harambee. Hii ni ya kukusaidia maisha yako yote. Hallelujah. Soma hapo 1 2 3 go.
The angel of the Lord called to Abraham from the heaven a second time.
And he said,
I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this, and you have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants.
yes. Yes. Stop. Look here. Huyu ni Abrahamu. Alikuwa ameahidiwa ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, na aliahidiwa hivyo akiwa tasa, akiwa hana mtoto hata moja. Lakini kabla hajapewa hiyo ahadi, he had to be tested. Akaambiwa, go and sacrifice. That time he had one son. Enda ukamtoe, ukanitolee huyo mtoto. Alipotoa, ikanguza moyo wa Bwana. Baba akashuka akasema, because you have done this, I swear by myself, the power of sacrifice. Mtu wa Mungu, ni mpaka lini utaendelea kusoma the blessings of God? Inaitwa nini? The promises of God, ahadi za Mungu unazisoma kwa Biblia. Unasema tutakopa, tutakopesha, tutakuwa kichwa sio mkia. Na wewe unakuanga mkia miaka yako yote. Umekopa Tala, umekopa Fuliza, credit ni yaokoa njaasi saitani. Hawezi ukajiuliza what is wrong. Kama Biblia inasema hamutakopesha, mbona wewe umekopa kila pahali? Mbona kama Biblia inasema mtakuwa kichwa? Kwani do you believe in the word of God? Then the word of God is true. Then you must tell yourself there is something wrong. There is something wrong with you. Yeah. Utazisoma hapa. As long as unatoa hiyo 200 yako, utaendelea kuzisoma hapa. Watoto wangu, they will conquer the gates of their enemies. Nao wamevuta bangi. Ui, inua mkono kama umekasirika. Sema, Bwana Yesu, ninakataa kuishi maisha ya mateso nikimwabudu Mungu aliye nguvu zote, aliye mwenye utajiri wote. Siku ya leo geuza mawazo yako, nikakutumikie kwa njia ambayo nitabarikiwa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Give it sacrificially. I was telling the second service, if it is in giving, please, kama kuna kitu nimeangalia kwa hii Biblia nikaona hatari, ni kutoa. Na nimekuambia that is the reason why God had to give for there to be salvation. Yani in Acts 5 Tunaona kuna Ananias and Sapphira. Hao watu kabla ya kutoa walikuwa sawa na Mungu, walikuwa sawa kanisani, lakini baada ya kutoa walitoa na wakakufa. We, niangalie. Walitoa na wakakufa. Ngotea ule mtu. Mwambie mtu anaweza kutoa na akufe. Hata kama sio kimwili, akufe kiroho, akufe kifedha. And I can tell you for free, kuna watu wengi sana wanakujanga hapa kurokota kifo ya kiroho. Anakuja kutoa kimadharau. God knows your level. God knows your ability. Aliulizwa na Peter, sasa is this what you saw? Akasema eh. Ka. Fanya ka. Kuna watu walishafanya ka kiroho. Hata akiweka ka biashara gani itakufa tu. Itakufa tu. Sema ka. Tuko na huyu mtu wa Genesis 4 anaitwa nini? Cain. Cain and Abel. Before they went to give to God, they were in equal standing. Walikuwa wanatoshana Cain na Abel kabla ya matoleo, lakini wakati walienda wakatoa, tofauti ikaingia. Mmoja akabarikiwa, mwingine akatoa na akalaaniwa. Guzia mtu COVID. Mwambie unaweza kutoa na ulaaniwe. Angalia mama wa Zarephath. Mama in First Kings I think 17. Huyu mwanamke mjane alitoa, she was a dying mother. Anasema kwamba nimebakisha kaunga kidogo na tumafuta kidogo tupike na tukufe. Lakini akaambiwa na Elijah jambo moja, enda kwanza unipigie. Sikia, sacrifice sana sana inaambatananga na kusikia sauti ya Mungu. Ukitumikia kanisa ambao watu wanajua kuongeleshwa na Bwana na wanatii chenye wanaambiwa, the work becomes very easy. I can tell you for free, Mungu ashaongea, lakini wengi wanakataa na wengi hawaelewangi kama ameongea. Siku moja kina Joshua wako hapa, mzee alikuja akaniambia, unajua Mungu aliniongelesha akaniambia, mchungaji, nichimbe mboho hapa. Yeah. Ati akakwambia aje? Nichimbe mboho. Nikamwambia, na sasa unakuja kuniambia kitu gani? Enda sasa, chukua tinga tinga. Nikifikiria ni mchezo, nilienda nikapata tinga tinga. Tinga tinga. Hata wazee wa kanisa wako wanajua. Nikamwambia nyinyi mkiona maneno hapa Mungu ameongea, mnyamaze ti. Yaani tinga tinga ina ikaisha maji po. Akaweka installation yote. Nguza mtu mwambie kuongeleshwa na Mungu. Wewe utaongeleshwa na Mungu siku gani? Hiyo project iligharimu yeye almost 4 million mtu mmoja. 4 million, eh? Watu wanashtuka, unaweza meza ulimi. Nasema ni ukweli. I have witnesses here. Almost 4 million. One man. One man. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hii. Piga Bwana Yesu makofi. You see, your problem is that you never listen to the voice of God. And once you hear, for those who hear, they don't obey. And so, kila kitu ambao Mungu anakuambia ufanye, inakuanga ni opportunity yako ya kufungua hiyo mlango, ya kufungua mlango. That is the reason as to why kwako ku break the limits, it is so hard. It is so hard. One, they gave joyously. Number two, they gave sacrificially. Number three, they gave willingly. Sema willingly. Nipatie the next verse. Kwa haraka, kwa haraka. Ehe. Soma hapa. 1, 2, 3, go.
They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the saints.
Rudia.
They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints.
Niangalie mtu wa Mungu. Yaani hawa sio watu ambao walikuja kuombwa ati watoe.
Wao wenyewe waliita Paulo na mitume, akawaambia tafadhali kujeni, kujeni, tuko na pesa. Hey, ngotea mtu. Salimia yeye kabisa, utaenda kunawa. Shika hiyo salamu. Umetingisha. Mwambie habari yako. Mwambie ya kwamba kuna vile ambavyo unaweza toa ukinungunika, ukiwa hutaki, na ulaaniwe. Usikose kwenda mbali. Yani these guys, mwambie tena, what you confess is what you become. Hawa wanaume walisema kwamba tafadhali Paulo, kujeni, tuko na pesa. Remember, they are the poor churches of Macedonia. Macedonia ambao walikataa umasikini. They were poor in the pocket but rich in the heart. It is better, Pastor Masaka, it is better a poor man who behaves like a rich man than a rich man who behaves like a poor man. Afadhali masikini ambako na tabia za kiutajiri, kwa sababu ukiwa na tabia za kiutajiri utatajirika siku moja, kuliko tajiri ambako na tabia za kiumasikini, kwa sababu siku moja utakuwa masikini. I have seen guys who were there. Mimi nimeona watu walikuwa huku juu, lakini walikuwa na tabia za kiumasikini. Chochote unachopanda katika madhabahu, Galatians 6:7, weka hapa. Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa nĩ wa magegania.
Hapo. Wacha nikuonyeshe mwenye alikuroga. 1 2 3 go.
Do not be deceived.
Aha.
God can never be mocked.
Yes.
A man reaps what he sows.
Hapo. Hapo, fika hapo. Do not be deceived. God can never be mocked. A man shall reap. Wakati unapanda poverty katika madhabahu, utavuna poverty. Ukipanda utajiri, utavuna utajiri. Let me tell you, your giving habits determines your living habits, your lifestyle. Kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa natoa sadaka ya mbao. Niambieni pole. Niambieni pole ingine. Asante kanisa. Na fungu la 10 la 100. I was not a pastor then, nilikuwa ni wakati ule. Nilikuwa nimeokoka, nimeingia kanisani, lakini sikuwa nimejua siri. Yaani sadaka ni mbao na fungu la 10 ni 100, wanakuwa hata ni 100. Na nilikuwa machine operator. Nilikuwa na kinyozi ilikuwa inaitwa Ebenezer Haircut. Huyu mama alikuwa na kioski mbili za simu ya jamii. Ile masimu ilikuwa inapigwa kwa nini? Simu ya jamii, simu nazielewa? Unalipa unapiga. Wakati huo watu hawakuwa na simu sana. Na alikuwa pia anashona. Ikiwa hivyo fungu la 10 ilikuwa, mimi nakwambia wakati huo chakula ilikuwa kiwango ya 100. Nyumba yenye tulikuwa tunalala ilikuwa ya kiwango hiyo hiyo tu. Yaani kila kitu, hata ukiona viatu ambazo nilikuwa navaa, mashine operator mzima. Yaani ilikuwa unajua kiatu ikiwa mbaya kuna design mtu anatembea. Until a time nikaenda pale, nilisaidiwa kwa kuangalia. Nikaona wanaume wakitoa. Yaani wanatoa 500 sadaka, sio fungu. 500, na wakati ule 500 wa ngiri wa ngiri tatu wa. Nikaangalia, nikaambia Mungu, Mungu Baba, sitawahi toa. Siwezi nikatoa mbao na sitatoa 100. I will not, kama hutanibariki na zingine sitatoa. From there I changed my giving habits. Nilijiwekea kiwango ya sadaka nikasema siwezi katoa chini ya hiyo. Na for sure sikuwahi kosa hiyo kiwango niliweka. Kama iko nayo yote kwa mfuko nilikuwa natoa hiyo na sijawahi kosa. Na kutoka wakati huo sema kuinuliwa. Mungu akaanza, I start breaking the limits. I start breaking the limits. Nilikuwa nakaa kwa plot, sema plot. Plot kule kule Mlolongo nilikuwa nakaa kule. Saa hizi sikai kwa plot. Ninakaa kwangu hii Nairobi. Piga Bwana Yesu makofi. Sio piga makofi mzuri. Hiyo neema ikuangukie. Hiyo neema ikuangukie. Yani, when you raise the standards of giving, God raises your standards of living. Period.
Hallelujah. Inua mkono. Sema Bwana Yesu, give me to give willingly. Willingly. Sikia, nimekuambia the spirit of poverty can never be broken through prayer alone. Don't waste your time going to Katoloni when you are not a giver. It is broken by prayer and giving. We, wanakwaya, we. Nimeona hapa kuna tabia nataka let me correct a certain error. Naamini haiko hapa. But let me just speak for the sake of it. Mi nimeona waimbaji wengi sio watoaji. Wanakujanga wanaimba hapa, unapata kwamba wanatuonyesha ikina. Yeah. Ikifika wakati wa kutoa, wanga. Wacheni niwasaidie watu wangu. Wacheni niwasaidie. Ukikuwa mtu wa kuomba sana na utoi, Mungu atakujalia neema, utajazwa na Roho. Lakini utakuwa unatoka kwa maombi unaenda kukopa sukuma. Seriously. Like seriously. Luke 6:38. Kwani imepotea? Ngai wakwa nie. Uraruta atia. Hiyo ni Kikuyu. Hey. 1 2 3 go.
Give and to be given to you.
Yes.
A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap.
Yes. Oh yes.
For with the measure you give, use, it will be measured to you.
Say amen. Hiyo ndio kitu imeua wapendwa. The Bible says give and it will be. It does not say pray. No. Kuna, you see, prayer is another principle. And giving is another one. Kuna baraka ambazo zinakujanga kwa kutoa na kuna zingine zinakujanga kwa kuomba. You cannot confuse God. Anasema kwamba pay your tithe and I will open the flood gates. Hautaenda kuomba ati ukemee roho wa masikini zifunguke. Biblia inasema toa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 11:24. Ehe. Soma hapa 1 2 3 go.
One man gives freely, yet gains even more.
Ehe. Yes.
Another withholds unduly, but comes to poverty.
Ehe. Soma tena.
One man gives freely, yet gains even more.
Yes. Ndio.
Another one withholds unduly, but comes to poverty.
Ehe. Wacha nikwambie. Mtu inasema mtu mmoja anatoa freely, yet anaendelea na kuwa tajiri. Mtu mwingine anakuwa mkono ngamu, atoi lakini anaendelea kuwa masikini. Sema another paradox. Sema another paradox. Let me tell you, the way of raising spiritually it is in giving. Mi kuna wanaume ambao tanzia ni waone, ni watoaji. They are everywhere giving. Kukiwa na mtoto mgonjwa ni wao. Kukiwa na mtu anataka kuoa ni wao. Kila pale ni wao. And they never lack. Hawapungukiwangi, hawakosangi cha kutoa na hawatakosa. Kuna wengine wa kuuma njaa. Hata kuna wengine wanataka kwenda nyumbani saa hii. Enda. Leo, by the way, Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda, when you run away from giving, you run away from getting. Period. Period. Giving is the only thing that opens the doors of getting. Hallelujah. They gave willingly. And only to mention, they gave purposefully. Purposefully. They gave purposefully. Because of time, let me just give you two other things. Then I finish there. What was the secret of their giving? What empowered them to give like that? To give, number one, joyously. Number two, sacrificially. Number three, willingly. Number four, purposefully. Now, what was the secret? Niweke verse 5. Verse 5. I want to just give you something very quickly. Now, tusome hapa 1 2 3 go.
And they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and to us in keeping with God's will.
Yes. Now, but they gave themselves first to the Hiyo ndio siri number 1.
The Lord.
Giving yourself first to God. Let me tell you, brother and sister. Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. Inasema namna hii. Tusome kwa screen. Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. When a person has offered themselves, mtu ambaye amejitoa yeye mwenyewe, hakuna kitu ingine hawezi ikamshinda kutoa. Mtu ambaye yeye mwenyewe amejitoa atatoa anything else. Bwana Yesu asifiwe. I like men who are given to God. Tukiingia katika ibada, yaani mtu anajisahau, anasahau profesa wake, anasahau daktari wake. You can never come into the presence of God ukiwa na title yako. We come before God as children. Yaani tunapiga chini magoti, tunasema Baba ni asante, tunamwabudu Jehova kwa machozi. And the power flows. The power of God flows when people are given to God. Na wakianza kutoa when they are given to God. Reverend Masaka, Zacchaeus the tax collector in Luke 19. Zakayo kabla ya kukutana na Yesu alikuwa very useless wealthy man. Lakini baada ya kukutana na Yesu, jambo la kwanza alisema nusu ya utajiri wangu ninatoa kwa masikini. Namba 2, chochote nilinyang'anya mtu nitarudisha sijui mara ngapi? Mara 4 nitarudisha. A heart that is touched by. Shida ni kwamba moyo wako haumjui Mungu. Unakuja kanisani, unaangalia tu sinema ikiendelea, unaangalia watu as though they are acting, na unaenda nyumbani. Give yourself over to God. Have you ever imagined ukikuja hii kanisani ukiwa mgonjwa na unatoka hii katika hii mlango ukiwa umepona? Yaani wakati unajiachilia mbele za Baba, when you pray, there is no time that I really respect like the time of prayer. When men are praying, it raises the spiritual temperatures to a level where the devil can never withstand. Nyakati za maombi temperature inapanda, inapanda, inapanda. Kuna pahali inapandanga, kila kama pepo kalikuwa ndani yako, unaanza kusikia yii. Pastor, you see, I was invited somewhere in Kitengela. Na tukaenda tukaingia kwa maombi. Unajua wakati wa uimbaji utaona kila mtu hapa akiimba, Rukia Bwana, Rukia, ai, Rukia. Prayer is not a joke. Prayer releases power. Prayer is power. Tulienda tukaimba, walikuwa wamealika kwaya moja ya Tanzania. Sijui inaitwanga ni Moshi ama ni Masima Moshi. Moshi. Yaani kuna msichana alikuwa hapo soloist, alikuwa anaimba kama malaika. Wakati tuliingia maombi, Reverend Elove, tukagonga maombi, nikahubiri, tukaingia maombi. Tulitandika maombi, tukatandika maombi, temperature ikapanda ikafika pa. Ule msichana alilipuka, akainuka huku juu akasema no. Na mimi nikainuka nikamwambia yes, na kikaumana. Ui! Yeah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. When you are given to God, power flows. And giving become very easy. Kitu ingine ambayo ilisaidia hawa watu pamoja na kujipeana, there is something that I don't want you to miss. Very important. And then to us, who is us? Us, the apostles, the servants of God. Niangalie. Mara mingi hapo ndio tunaangukianga. Hatujawahi jua ya kwamba Mungu aliita hawa watu wakiwa wanajiweza. Reverend Elube, simama. Inyo muona mundu utabe undu uteka. Kwani huyu mtu ako na sikwembe kama wanaume wale wengine? Akikamata kijiko atarusha, atafanya chochote watu wake wakule. Piga Bwana Yesu makofi. Lakini alikamatwa mateka, akaambiwa leave whatever you are doing. Leave whatever you are doing. Niliitwa, nimewaambia. Nilikuwa Mungu amenitoa Kigomba.
Nikaenda nikakuwa machine operator ambao sikusomea. Sema paradox. Yaani na pia nikawa businessman in Mlolongo, nikiwa na business lady hapa. Anashona, ako na masimu za jamii. Na wakati kananoga, wakati kanakaa sasa kanaiva, Mungu akaniambia acha kila kitu, go and serve me. Nikaambia Mungu, hiyo mchezo umecheza haujawahi cheza hivyo. Nakwambia tulifinyiliwa kwa kona mpaka huyu mrembo akaniambia tafadhali kwa adhibu huo mbea haweti we. Huyu. Hebu enda. Akaniambia tafadhali I had to leave it. Sasa wewe unafikiri ninaacha hizo vitu zote na nikuja kupembelezana na wewe? Sema hapana. Yaani we were not called because we are not able. No. No. Look at me. Yaani anasema kwamba they gave themselves to the apostles. Ndio sababu walikuwa wanaelewa chochote wameambiwa na mitume, wakikifanya watabarikiwa. Watabarikiwa. Kuna watu ambao ni wa madharau katika nyumba ya Bwana, hawaonangi wachungaji kama ni kitu. Hoja nikwambie. Hoja nikwambie, niangalie mtu wangu. Niangalie. Kuna vitu zingine hautawahi pata unless hao watu wakubariki. There are levels that you never go unless you are blessed by these people here. Wewe mwenye hawa watu hawakuchaguliwa, waliitwa. Kuna tofauti ya kuchaguliwa na kuitwa. Hawa waliitwa na Mungu, wakatolewa kule na wakawekwa. Yaani, na unakuja madharau. Niwekee First Samuel. Niwekee First Samuel hapo. Jesus. First Samuel 26 verse 8. We worship you, God. Soma hapa. Abishai said to David, today God has delivered your enemy into your hands. Now let me pin him to the ground with one thrust of my spear. I won't strike him twice. Endelea. But David said to Abishai, don't destroy him. Who can lay a hand on the Lord's anointed and be guiltless? Niangalie. Huyu alikuwa ni Sauli ambaye alikuwa amekataliwa na Mungu, na Daudi alikuwa anajua huyu mtu amekataliwa na Mungu, lakini akapata ufunuo. Akaambiwa Abishai mtu wake wa mkono, kwa sababu alimwambia tumeshikiwa na Mungu, nipatie ruhusa, nitamshikanisha na dunia saa hii, ardhi. Ni dunia ama ni ardhi? Nitamweka moja, kwa sababu alienda wakampata. Akaambiwa na Daudi mwenye ufunuo, never touch the anointed one of God. Kuna wengi ambao wamelaaniwa, nyumba zao zimekaa katika laana kwa sababu ya kumwonyesha kidole watumishi hawa wa Mungu. Hawa watu wanabeba baraka na wanabeba laana. Ukitaka kubarikiwa utabarikiwa, ukitaka kulaaniwa utalaaniwa. Niangalie, kazi yako ni kutumikia, ni kutumikia hii mafuta na itakusaidia. Yeah. We, hivi ndivyo tuliambiwa. Hebu niwekee Luke 10 verse 8. Where are you? Luke 10 verse 8. Kazi yako ni hii. Luke 10 verse 8. This is what we were taught by Jesus wakati tulipoitwa. 1 2 3 go.
When you enter town and are welcomed, it is what
Yes. Simamia hapo. Repeat mpaka hapo.
When you enter a town and are welcomed, eat what is set before you.
Oh yes. Yaani kitu ya kwanza ni kukula. Sio mimi, ni Biblia. Soma tena.
Enter a town and are welcomed, eat what is set before you.
Kitu ya kwanza ni kukula. Sio wewe unasema hivyo, ni Yesu aliyetuita. Anasema kwamba mtakapoenda, kitu ya kwanza fanya nini? Kula. Endelea sasa, tukishashiba. Endelea. Then ukishashiba, heal the sick who are there and tell them that the kingdom of God is near. Mtu ambaye ameshiba, mchungaji akiwa ameshiba, sasa anaambiwa heal the sick. Hatujaambiwa tuponye wagonjwa tukiwa na njaa.
Tunaambiwa tushibe kwanza ndio tuponye wagonjwa. Kama hatutashiba, wagonjwa watajaa makanisani. Tukiwa na shida, wagonjwa watajaa makanisani. Tuliambiwa tushibe kwanza. Ui! Weka verse 4 of the same. Hata nikuonyeshe kitu. Verse 4 of Luke 10. Tunaweka ile ngea. Tunaweka ngea wa. Ehe, wait. Soma hapa 1 2 3 go.
Do not take a purse or a bag or sandals, and do not greet anyone on the road.
Ehe. Ndio. Ndio. Do not take a purse or a bag or a sandal. Sio kwa sababu hatutasihitaji. Waliambiwa, yani kwa kifupi aliambiwa mchisukue hizi vitu kwa sababu ziko mbele. Ziko mbele, ziko huko mbele. Gusa mtu, wekana. Kwenda utwika mutabania. Ukue mutabania katika jina la Yesu Kristo. Kachukule.
Amen.
Sikia. Yaani waliambiwa usichukue nini? Purse, bag or sandal. Siko mbele. Kwe. Shika mtu. Memsalimia, mwambie habari yako. Sikia hii injili. Mwambie sando, suti, viatu za shabushuta, magari mzuri mzuri ya watumishi wa Mungu ndio tumekataa nayo. Malizia. Pigia Bwana Yesu makofi. Let me tell you the truth. When the servants of God are honored, number one, and the servants of God are served, they are able to heal. They will speak blessings that will be healed. Watatamka baraka, mutainuliwa. Mutainuliwa. Kuna vitu hazitawezekana bila hao watu wa Mungu. Unajua, what comes from the outer ina flow to the congregation. Mkikuwa na wachungaji wa shida, shida itajaa hii kanisa. Lakini wachungaji wakiwa wameridhika, wakiwa sawa, mtabarikiwa. Kuna wachana na umang'aa. Kuna vitu hawezani nayo. Siku moja, ngoja nifunge, namalizia. Acha nifunge. Ngakilungu. Ngakilungu wa Mbenesia. Siku moja nilifungiwa, nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu nikiwa huko Syokimau. Nikaambiwa ya kwamba mchungaji mkubwa ni mgonjwa sana. Kuna vitu zingine auwe hata pesa yako haiwezi, mamlaka yako haiwezi. Yaani inahitaji mafuta, inahitaji upako. Kumbe kuna mshirika mmoja anafanya kazi kwa wakubwa kule. Sitaki kuwasema because of course ni watu ambao hawezi kutajika hapa, ni wakubwa. Wakubwa wenye wanasema simu simbithe kenyeme kegara. Sinawekwa chini mara moja. Halafu nikaambiwa kumbe mshirika wangu ako kule na ameenda akaona ile shida mkubwa wake ako nayo, akamwambia boss, tafadhali si niite mchungaji wa kwangu akuja aombe na wewe. Vile nimeona hii kitu anaweza omba na usaidike, kwa sababu naye yani mzee ni mgonjwa, mkubwa ni mgonjwa, amepigwa na kitu inakaa stroke, pande moja yote inauma. Nikiwa Syokimau nikaona nikipigiwa simu wakakuja, motokaa ndio hii, nikaambiwa unaitwa na mkubwa, ingia hapa. Ni nini mbaya? Anataka maombi. Nikasema leo ni leo, leo ni leo. Nikaingia, tulienda Aga Khan. Usiwahi cheza na hawa watu, usiwahi cheza na hawa watu. They are the anointing carriers, they are power carriers. They can get you from where nothing else can get you. Watakutoa pale hakuna kitu kingine kitakutoa. Tulienda Aga Khan tukapata wingi mzima, wing mzima, hakuna mtu mwingine, ni mkubwa na maofisi yake. Tunafika kwa gate, wanatandika salute, wanauliza ndio huyo wa. Ninapeleka kwa mkono na jichuna wa. Nikasema leo, leo punda atakula heshima ya ng'ombe. Humu ndio eng'oi niyo yenda ya ng'ombe. Hata iwe Yesu. Tukaenda, nikapata mkubwa wako hapo anaumwa. Yaani anaumwa. Kuna vitu hazijuangi ukubwa. Ugonjwa ni ugonjwa, anaumwa. Kajicho kamoja kamezimika, amekataa chakula.
Kumbe na hao watu Masaka, hao watu wanaishingi kwa shida saa zingine. Ule mwenye ako ndani hata mke wake hawezi ingia, ni chief security. Hako pale amejipanga. Nikaambia mkubwa, mkubwa nimekuja. Ni pastor. Hey. Nikamwambia, nimeambiwa wewe ni mgonjwa. Kama unataka Yesu anakuokoa kwanza na anakuponya, ukimwamini utayaona. Akaniambia, mchungaji, ukiona nikikuita ninaamini. Nikamwambia ya kwamba ainanga formula ingine. Wewe inua ile mkono inaweza inuka. Akainua moja, ingine ingeinuka. Nikamtandikisha toba. Nikatandika toba, akamaliza ya wokovu. Nikamwambia tuombe. Nikatandika maombi. Watu ni hatari. Mazaka. Nikaona acha nifungue kamacho kidogo. Kumbe chief security afungangi macho, ako namna hii. Yaani amejipanga. Niambieni pole. Nakwambia, nikaambia Mungu Baba katika moyo nikiomba, Baba, hata kama ninaombanga maombi nakosa kujibiwa, hii wakati moja tu Baba, sikia maombi ya mtumishi wako. Wakati tulisema amina, mkubwa alipatiwa na security wake sahani ya mchele, akatandika yote wa, akaongezwa maji, yani maji ya Kerigate, akatandika wa. Chief security akaniambia, mchungaji, nimesarenda. Sasa hao wamepona, kuja nikuonyesha wagonjwa wengine. Nilipelekwa kwa ofisi mzima yake ilikuwa imehamia hapo. Nikaambiwa sasa wale wagonjwa wengine wamebaki ni hao. Nikawaambia sasa na nyinyi ndawa ni ile ile. Mnapiga chini magoti. Unajua saizi nilikuwa na sai kile mbaya. Yaani nyinyi ni wa magoti. Wakati bendera ya nchi ikishuka ya mbingu inapanda. Inapanda. Wacha mchezo yako wewe. Ukichezea watumishi wa Mungu umecheza na maisha yako, umecheza na baraka zako. Niliwaombea toba wote. Hiyo asubuhi mkubwa aliingia ndege akaenda siasa. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri. And of course, mimi na bahasha yangu. Bahasha ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Asie chabati kwa ng'a kilungu. Kwani ulikuwa unataka nipeleke wapi? Tuliambiwa eat first. Kula kwanza ndio utamuke baraka. Mchungaji akiwa na matambara hawezi akakuombea ukavaa suti. Mchungaji ambao anaenda na gari ingine inaenda kwa neema hawezi akakuombea ukakuwa na gari ya maana. They can't. Let me tell you. Let me tell you. An anointing that you don't respect and you don't serve, it will never work for you. It will never work for you. Tusimame. Jesus, I worship you. Rabbi Babozika. Neke kiuru, man.
Thank you, Jesus.
We praise you, Jehovah.
Thank you, Jesus.
We honor you, Adonai, King of all the glory.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Rabbi Babozika Ntarabos. I honor you, Jehovah Master.
We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We thank you, Jesus.
Ni wewe, sisi wana wako tumekusanyika.
Angalia
Just one minute.
Sisi wana wako tumekusanyika. Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakulilia. Angalia Jehova.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Si wana wako tuko mbele zako. Angalia Jehova.
Tukiinua mikono yetu mbele za Baba.
Wana wako tuko mbele zako. Angalia Jehova.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Bwana.
Angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Love you, Jesus.
Enda tu mbele za Bwana umwambie Baba angalia.
Worship you, Jesus.
Ambia Yesu angalie.
Thank the Lord.
Angalie moyo wako.
Worship you, Jesus.
Angalie, angalie nafsi yako, angalie maisha yako. Umekuwa ukikaa maisha ya kawaida, umekuwa ukimtumikia kwa njia tu ya kawaida. Ambia Yesu Kristo, kama vile watu wa Makedonia waliweza kumtumikia Bwana kwa njia ambayo ikaweka alama. Ambia Baba, ambadilishe maisha yako, ambadilishe nafsi yako. In the mighty name of Jesus Christ. We worship you, we worship you, we honor you, Jehovah. There is no God like you, Ebenezer. You are worthy of adoration, Messiah. You are worthy of honor. You are worthy of praises, dear King of all the glory. Ita Bwana, ita Bwana. Kataa maisha ya kawaida. Kataa ibada ya kawaida. Kataa mambo ya matoleo ya kawaida. Ambia Baba, you would want to break the limits. Unataka kuvunja kila aina yote ya vikwazo. Katika jina kuu la Yesu Kristo, I release that grace.
Oh, hallelujah. Oh, yes.
Ninaachilia hiyo neema Baba.
In the name of Jesus.
Naachilia hiyo neema Baba.
In the name of Jesus.
Naachilia neema ya kuinuka.
Kwa jina la Yesu.
Naachilia neema ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Oh, yes. Sunday.
As we pray together, Father, in the name of Jesus, we are before your presence, honoring you, Jehovah. We thank you, Master Father. Lord Almighty God, we are learning from the Macedonian church. God Almighty Father, labda Baba tunabakisha sana, tunatubu Mungu wa Israeli ukatusamehe kwa matoleo ambayo tumekuwa tukifanya katika fungu za kumi na matoleo za kawaida. Bwana Baba tusamehe. Church, siri ilikuwa moja, walijitoa kwanza kwa Mungu mwenyewe. They gave themselves over to God. That is the beginning of a blessed life. That is the beginning of a rising life. Hiyo ndio mwanzo wa baraka za maisha ya mtu. Kujitoa kwanza mikononi mwa Yesu anayeokoa. Uko pale na unasema kwamba mchungaji, niombee, nataka kuachilia maisha yangu kwanza kwa huyu Mungu, even before serving him in any way. Inua tu mkono wako ulipo. Sande kwa hiyo mikono. Inua kabisa kwa ujasiri, unasema ya kwamba unataka huyu Yesu ambaye huyu Yesu alijitoa kwa ajili ya maisha yako. Unataka wewe mwenyewe kwanza ujitoe kwake completely. Your life for salvation, for salvation in the mighty. Inua tu kabisa kwa ujasiri, alafu utaomba hii maombi. Asante sana kwa hiyo mikono. Utaomba hii maombi nyuma yangu tu ukiwa pale. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda na unanijali. Siku ya leo ninakubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nimekataa dhambi, nimekataa shetani. Niokoe na uniinue Bwana katika utumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo naamini na kuokoka. Tuinue mikono yetu zote. Father, in the mighty name of Jesus, I just want to thank you, Lord. I want to worship you. I want to honor you. You are gracious Father. You are the King of all the glory. Mwenyezi Mungu, watu wako wako mikononi mwako, wako mbele zako Adonai. Baba wa maajabu, ninaachilia neema yako katika jina la Yesu Kristo kwa wale walio wagonjwa. Baba, inapiga magonjwa yao. Unasema kwa mapigo yako Baba tumepona. Ninavamia magonjwa ya kisukari, ninavamia magonjwa ya presha, ninavamia saratani, magonjwa ya korona, ninayavamia katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, nanena kuinuliwa. Baba, tufunze jinsi ya kufungua milango ya ahadi zako. Labda haujakuwa ukitoa fungu la kumi, umekuwa ukitoa sadaka mchezo mchezo. Ambia Mungu Baba akusamehe na akupatie nguvu sasa za kuanza kumtumikia. Open your mouth and tell God to forgive you and give you the strength. Baba, watu wako tunatubu kwa njia ya matoleo ambayo Baba tumekuwa tukifanya.
Yesu Kristo, naomba hii kanisa kutoka leo, kutoka leo utumishi wako Bwana ukabadilike, ukabadilike kwa matoleo na kwa ibada katika jina la Yesu Kristo. Nao watu wako Baba wakainuliwe. Ninabariki biashara zao, ninabariki kazi zao, ninavunja roho ya joblessness in the name of Jesus. My Father, my God, we worship you as we continue to serve you. Bless us, help us. In Jesus' name we pray. Piga Bwana Yesu makofi as we sit down.